Mambo vipi mtazamaji wa Swahili Times, karibu sana kwenye Sayari ya Tatu. Jina langu naitwa Norin na kama kawaida niko hapa kwa ajili ya kukuhabarisha mambo gani ambayo yamekuwa yakitokea duniani. Na leo niko na habari ya kijana mmoja anaitwa Michael Anderson ambaye huyu alihusishwa kwenye wizi na kuhukumiwa kifungo cha miaka 13 jela. Lakini cha kushangaza ni kwamba alisahaulika kabisa kupelekwa gerezani. Unajua ilikuwaje? Basi ungana na mimi kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka pale ambapo nitakuaga. Jina kamili anaitwa Michael Cornelius Anderson na huyu alikuwa na umri wa miaka 22. Alihusishwa katika wizi wa kutumia silaha ambapo alidaiwa kuhusika kumwibia meneja wa Burger King aitwaye Dennis kiasi cha dola 2000 alipokuwa akiziweka benki usiku. Shahidi mmoja alimwona Anderson na wenzake wakiondoka kwa gari na kuripoti namba za gari polisi. Siku iliyofuata polisi wa St. Charles wakapata gari la Anderson kwenye maegesho ya kilomita 1 kutoka benki, lakini hawakumkamata hadi miezi miwili baadaye alipopatikana amejificha katika nyumba ya mpenzi wake. Mnamo Machi 2000 kesi ya Anderson ikaanza, kisha akahukumiwa kifungo cha miaka 13 jela. Muda mfupi baada ya kutiwa hatiani, aliachiliwa kwa dhamana akisubiri matokeo ya rufaa ya hukumu yake. Ilipofika Mei 2002, rufaa yake ikakataliwa, lakini kutokana na makosa ya ukarani, dhamana yake haikufutwa. Cha kushangaza ni kwamba hakuna mtu yeyote aliyempeleka jela kwa kuwa alisahaulika. Siku zikapita, miezi na miaka ikasonga, lakini hakuna aliyempeleka jela. Baada ya miaka 13 kupita, Anderson tayari alikuwa ameshaamua kuendelea na maisha yake. Alijiunga na kanisa, akaanzisha biashara ndogo, akaoa, akapata watoto, akasajili kampuni yake mpya, akapiga kura, akajisajili upya leseni ya udereva kwa kutumia jina lake kamili na anwani, na wala hakuondoka eneo la St. Louis. Anderson hakuwahi kabisa kumwelezea mke wake uhalifu ambao aliufanya hapo awali. Hivyo mkewe alikuwa hana taarifa yoyote kuhusiana na wizi. Wakati idara ya marekebisho ya serikali ilipojitayarisha kumwachilia mwaka 2013, ikagundua kuwa Anderson hakuwahi kuwa jela. Hivyo Anderson akakamatwa tena Julai 25 mwaka 2013 ili kutumikia kifungo chake. Swali likaibuka iwapo Anderson anafaa kurejeshwa gerezani miaka 13 ama anafaa kuachiliwa. Disemba 30, 2013, Anderson aliwasilisha hati ya habeas corpus akisema kuwa kucheleweshwa kwa miaka 13 kutumikia kifungo chake kilikuwa ni kukiuka utaratibu na kwamba kungemtenganisha na familia yake na maisha aliyojitengenezea tangu alipotiwa hatiani, na kuongeza kwamba ni adhabu ya kikatili na isiyo ya kawaida. Wakili wa Anderson akawasilisha rufaa ya maombi kadhaa ya mteja wake kuachiliwa kutoka gerezani. Mwisho wa siku, mahakama ikafanya uamuzi kupitia Jaji Brown akamwambia kuwa umekuwa baba mzuri, umekuwa mume mwema, umekuwa raia mzuri wa kulipa kodi wa jimbo la Missouri, hivyo hilo inanifanya niamini kwamba wewe ni mtu mwema na mtu uliyebadilika. Mnamo Mei 5, 2014, Anderson akaachiliwa huru kutoka gerezani, lakini mwaka huo huo akakamatwa kwa uhalifu mwingine, lakini ushahidi wa kanda ya video uliofuata ukaonyesha kwamba asingeweza kufanya hivyo na mashtaka yaliondolewa na kuomba msamaha na wakili wa mzunguko Jennifer M. Joyce. Na huyo ndio Michael Cornelius Anderson ambaye habari yake ilitapakaa sehemu kubwa sana duniani, huku watu wakijiuliza na kutafakari, je, alikuwa anafaa kuachiliwa ama kutumikia kifungo chake? Mimi kwa upande wangu, maoni yangu na kuachia wewe mtazamaji. Unaweza kushare na sisi maoni yako kwa kuacha komenti yako na kutuambia kwamba wewe umeionaje hiyo. Lakini pia usisahau kushare kwa watu wengine pia na kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii. Jina langu naitwa Norin. Asante sana kwa kuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tukutane wakati mwingine kwenye Sayari ya Tatu. Kwa heri.